Ikumbuke kuwa kifo cha Sam wa Ukweli kinaambatanishwa na imani za kishirikina, ambapo produsa wake Steve aliweza kueleza maneno haya na mnukuu. Anasema Sam wa Ukweli alianza kuzidiwa toka Jumamosi. Tulipomuuliza anaumwa nini, alisema UKIMWI, lakini sio UKIMWI wa kawaida bali ni UKIMWI wa kulogwa. Sasa baadhi ya wasanii mbalimbali hapa nchini wameguswa na tukio hilo na kuposti kwenye kurasa zao za Instagram, ambapo naanza na Snura ameandika, da, nitasema nini sasa mimi, tangulia tu mdogo wangu, harakati ndio zimeishia hapa kweli. Hayo ndio maneno ya Snura. Lakini pia Jacqueline Wolper ameandika, poleni wafiwa wote na mashabiki kwa ujumla, jamani, RIP Sam tangulia mwaya. Hayo ndio maneno ya Jacqueline Wolper katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini Professor Jay ameonyeshwa kushtushwa sana na tukio hili, ameandika what, RIP Sam wa Ukweli, na hayo ndo maneno yake Professor Jay. Tutaendelea kukujuza kitu ambacho kitaendelea kutoka hapa hapa, na kama taratibu za mazishi na taratibu zote ambazo zitakuwa zinaendelea, tutaendelea kukujuza hapa hapa. Lakini kumbuka kwamba Sam wa Ukweli alitamba sana na wimbo wake ambao ulienda kwa jina la Hata Kwetu Wapo, ambao ulikuwa unahusisha wale watu ambao na usda, wale watu ambao hawataki kuona wenzao wakiwa wanaendelea kufikia hatua fulani. Basi nahisi kama kuna imani zozote au kitu chochote ambacho kimemkuta tofauti na afya yake ilivyokuwa imeimarika, basi atakuwa ni yale yale tu ya Hata Kwetu Wapo. RIP Sam wa Ukweli, tutamkumbuka kwa nyimbo zake nyingi ambazo alikuwa anaimba kama Kisiki na nyimbo mbalimbali. Basi endelea kukaa karibu na Dibash TV na sisi tutakujuza kila kinachoendelea.